Subiri.
Sasa Tiger tunaelekezana, acha hizo babu. Tiger.
Tulia basi.
Tiger, Tiger anafanya vurugu wa mtu wako, anafanya vurugu.
Anafanya vurugu ya nini? Yaani Yaani mimi si
Anafanya vurugu. Anafanya vurugu mtu wako. Tiger, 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 Tiger. Tiger, Tiger. Stuart, Stuart mwachie, mwachie. Tiger huko unapoelekea sio mwanangu. Huko unapoelekea sio. Tiger ukileta utata mwanangu unazingua. Kwa sababu hizo sio mishe hivi vitu vya kuelekezana. Wewe ongea wewe mwana mwenzetu mwanangu. Sikia, wewe mwana mwenzetu. Tiger.
Tiger mkaza.
Wewe mwana futa machozi. Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So ni kuombe uguse alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, it's me Zompa again kama kawa, Kama dawa, kama kawaida.
Kama dawa. Bwana leo.
Oh, nipo na mwanangu sana hapa Stuart.
Bwana leo tuko na Motors. Kuna jambo gani kaka?
Wanangu tuko Nano Motors. Na hapa Nano Motors hawauzi nyanya wala vitunguu wala ndizi. Hapa wanauza ndinga kama mnavyoona yani.
Ndinga makali, mandinga yamenyooka.
Sasa mimi nimeitwa hapa Nano Motors jamani, sawa?
Ndio.
So nahitaji nifike pale ofisini nikachukua maelekezo alafu nijue ni kitu gani ambacho kimefanya leo hii Zompa nimeitwa Nano Motors. Wa, wenzetu mwanangu.
Zompa shida yako unakuwa mpigo sana. Yaani hata mimi mwenye mimi mwanao uniambie jambo gani yani?
Kaka, mimi mwenyewe nimeitwa ndugu yangu, nisikilize. Mimi mwenyewe nimeitwa.
Kuna jambo gani?
Yaani hapa mwenyewe sielewi nimeitwa kitu gani. Nimepigiwa simu na madam. Bwana kuna madam anaitwa Madam Mishori. Madam Mishori ndo amenipigia simu.
Mishori.
Ya yeye yuko zake UK ameniambia Zompa, nenda Nano Motors pale.
Kachukue gari.
Kuna jambo. Na jambo langu. Sasa njoo uone kuna jambo gani la Madam Mishori.
Naiona pale mwanangu.
Oh, mdogo wangu Stuart, tulia wewe. Tulia.
Yes.
Jamani, kama kawaida, kama nilivyosema pale mwanzoni, hapa hawauzi nyanya wala vitunguu.
ndio
Hapa wanauza magari jamani, Nano Motors. Nawakumbusha jamani, watafanya sana, lakini mimi Zompa nikifanya moja tu nafanya kweli.
Naomba niendelee kuwakumbusha, watafanya nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine.
Kama kaka Ali alivyosema.
Uwaga tunapoa, tuna drip vizuri.
Sasa nisikilize. Endelea kupiga piga nao story na kuja.
Dakika moja sasa. Bwana anasemaga kwamba mkeo sio mbaya, tatizo finishing. Watu wanajua ule mzee alichoongea, wanajua finishing labda ni mafuta, sijui losheni, sijui nini. Sio hizo sio finishing. Hizo sio finishing ndugu zangu, mnanichosha. Finishing hizi. Hizi ndio finishing jamani. Jamani, wapeni waongezeni magari. Wapeni waongezeni usafiri jamani. Jua hili linaumiza. Familia mke wako lotion anatembea nao Kariakoo, atasweti, inaumiza. Hivi ndio finishing jamani. Kwa hiyo Madam Mishori si kampa nani? Kampa mume wake, kampa mchumba. Mishori mwenyewe si yuko wapi? Ila jamani, kiukweli kabisa wa Tanzania jamani, mafuta yanapanda bei, watu wananunua, watu wanazidi kununua ndinga ndinga jamani, watu wana hela. Kiukweli kabisa watu wana hela, huo ndio uhalisia.
Madam.
Hii ni challenge jamani, itakuja kuwaua.
Madam. Zamida.
Kama endelee kufanya challenge kwa watu Tutakula wapi?
Zamida madam. Zamida. Madam. Madam. Halo. Umbo kama ulikuwa unanisema mwanangu.
Nakusema
Wewe jamaa huyu. Bwana nisema jamani, mimi nimefanya nini? Naambia tulia kijana, tulia.
Mimi nikuseme nini tajiri yangu? Nikuseme kitu gani?
Wewe unatamani kama vile Mazda ingekuwa ya kwako mwanangu. Huwezi kujua, labda nimeambia Stuart mpaka sasa hajui nini ambacho kinaendelea. Hapa kwenye hajui gari labda yeye ndo anatakiwa kupewa yani. Tuliza mchecheto.
Mimi nakaa chini.
Ndinga labda ya kwako kaka. Wewe ni leo naeka fulani nini? Piga mapigo fulani nini eh? Tulia sasa nimpigie huyu mke wako anataka kukupa gari.
Mke wangu anataka kunipa gari vipi Zompa?
Tulia. Leo jambo ni jambo. Leo jambo ni jambo. Ngoja tumpigie madam. Madam alikuwa ananipigia hapa kuna maelekezo.
Zompa, na neno kama wapi?
Sauti.
Simu haiti, iko sawa. Haita.
Madam.
Hello.
Eza Zamida.
Niambie. Nzuri, za kwako?
Safi. Sasa madam, nimeshafika hapa. Niko na No Motors hapa. Yaani nataka niingie ofisini kule nikachukua hayo maelekezo ambayo wewe umenielekeza.
Ndio hivyo, nakusisitiza tena. Usimpe hilo gari asipotaja jina langu. Maana mimi niko nje huku nafanya mambo yangu, napambana. Ndio maana nimekuamini, nimekupa hiyo kazi wewe Zompa.
Madam, kama ulivyoniamini na mimi pia nitaifanya kazi yako kwa uaminifu. Japokuwa madam umenipa kazi ngumu sana, kwa sababu huyo mtu bwana, mimi ni ndugu yangu, ni familia yangu. Yaani da, alafu sasa mbaya zaidi ni kuna kazi ambayo tayari tumeshaingia mkataba naye na yeye ni muhusika katika sehemu kubwa sana kwenye hiyo kazi. Lakini mimi sitoangalia hivyo vote, nitaangalia namna gani ambavyo umenipa kazi yako, umeniamini, umeshanilipa hela yako, nitaifanya madam kwa uadilifu inshallah.
Haijalishi awe ndugu yako awe nani, mimi nimekupa hiyo nini umfanyie kwa sababu kuna vitu
Lakini pia mimi nimeshukuru kwa sababu wewe ulimuona kwangu na baada ya kumuona kwangu, lakini pia ukaamini tena bora ufanye na mimi. Lakini najua ulikuwa na uwezo wa kufanya na mtu mwingine kwa sababu mwenyewe umeshusha blessings zako. Umemuona mtu kupitia video yangu, lakini pia umeamua tena ufanye kazi na mimi. Ni sehemu ya uaminifu, mimi naamini umenionyesha kuona mimi sitokuangusha madam. Nitajitahidi. Nitajua nafanyaje.
Sawa.
Basi poa madam, ngoja niingie ofisini hapa nichukue maelekezo, alafu baada ya kazi nitakurudia hapo tujue tunafanyaje.
Sawa, utanirudia baadaye, utanijulisha.
Ah, poa.
Haya, baadaye.
Haya.
Sawa. Nini? Acha mambo yako.
Mwanangu tulia, nimekwambia tulia.
Acha mambo Zompa niambie bwana.
Oh, jamani naye kuja kumpa hili gari ni ndugu yangu, familia yangu, mwanangu sana na kila kitu. Alafu mbaya zaidi nina kazi, nina mkataba naye. Niliweza kuposti video yangu, niliweka intro ya filamu yangu, nilipandisha kipande kidogo Insta, nikapandisha kidogo TikTok. Huyu madam akaniona mimi pale akiwa yeye kama shabiki yangu, alivyoniona kwenye ile video, alafu akamwona na mtu wake kwenye ile video. Hiyo ndo sababu ya yeye kunicheki mimi. Nilichoamua kufanya mimi nikaishusha ile video ili watu wasimkalili. Umeona bwana? Sasa lakini jana nimepandisha kipande ambacho yeye pia mwanzoni ameonekana kidogo kwa sehemu ndogo katika series yangu ambayo naishuti ya Kosa la Nani. Mshikaji episode ya pili palivyoanza ameonekana mwanzoni. Kwa chanzo cha madam kunitafuta mimi ni baada ya mimi kupandisha kile kivideo, amemuona mshikaji pale, akanipigia akaniambia, Zompa, kuna mtu nimeona umemposti na huyo mtu mimi ni familia yangu, baba watoto wangu, na kuna zawadi yake nilikuwa tayari nimeshaiandaa, ipo katika stage ya kumkabidhi tu. Sasa nimeshangaa nimemwona yuko kwako, nikasema ala, kumbe unajuana naye. Basi kwa sababu unajuana naye, na mimi nakupa zawadi yangu ukamkabidhi wewe. Kwa kipindi tuendelea kuitazama Kosa la Nani. Hiyo Kosa la Nani jamani, tuendelea kuitafuta nani ambaye alisababisha mambo huku mbele kuja kuharibika, watu kutengana na nini na nini na nini. Umeona eh? Tuenda kutafuta Kosa la Nani, kipindi tuendelea kuenjoy na Kosa la Nani kutoka kwa Madam Nancy Magugu, producer wangu. Leo nakuletea challenge. Bwana, watafanya sana. Watafanya sana. Ila mimi nafanya hiyo moja.
Mbona unanichosha, unanichosha.
Sikia sasa, tuzetu ofisini. Tuliza mchecheto, inawezekana wewe ndo mwanangu, mbona huja kuchukua hii gari?
Unanichosha bwana.
Twende huku.
Zompa ananichosha.
Yaani Stuart ana kielele, hata haelewi yani mazingira anaendaje. Tulia.
Wewe tu bwana, mimi nachoka bwana.
Nishasema anayechukua hii gari ndugu yangu, mwanangu, familia yangu na kila kitu.
Nani? Nani?
Sasa nani ndo utulie?
Kwa sababu ile movie wameshuti Keni.
Unaweza ukawa wewe, maana wewe mwenyewe umeshoot japokuwa vipande vyako havijaruka.
Kijaruka wamesema kipande cha episode ya pili.
Cha kwako pia nilikiposti.
Bwana michezo.
Karibu DOP. Hodi. Asante, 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 asante. Asante kiongozi, habari za hapa bwana? Wema.
Karibuni.
Asante sana. Shukrani sana, sisi tumekaribia. Habari za majukumu bwana kiongozi? Sawa sawa. Asante sana bwana. Mimi kwa majina naitwa Zompa. Mimi ni content creator. Nilielekezwa na madam mmoja anaitwa Madam Mishori. Nafikiri taarifa zangu ameshawapa tayari kwamba nitakuja.
ili niweze kuja kufanya jambo fulani hapa, kumpa mtu gari.
Sawa kabisa. Karibu. Wewe ndio mzee wa
Kuna surprise.
surprise.
Yeah. Bila shaka.
Kabisa
Asante sana. Mimi pia nimejisikia furaha leo kufanya kazi na Nano Motors kwa sababu kufanya kwenu wenyewe kazi vizuri na sisi leo kumepelekea sisi tumepata riziki. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Ah, kwa hiyo na pia hongereni kwa huduma zenu nzuri. Sisi tuna enjoy.
Naweza kushinda kuendelea kufanya kazi tena na tena.
Ya, tena na tena na tena. Jamani, mje Nano Motors basi mnipe madili hapa tuwapelekee watu magari.
Nano Motors, bei safi, gari safi.
Watu hawana mbambamba.
Na magari tunapeleka mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani tunakuletea gari. Sasa mimi nafikiri maelekezo ameshakugea.
Ndio, dada yuko UK, tumefanya naye mazungumzo, kafanya mazungumzo mazuri kabisa na Nano Motors, na gari yake ndio kama mmeiona hapo nje, tengenezwa vizuri, imerembwa vizuri, na huyo mhusika mwenyewe akiona nafikiri
Ndio. Ndio Mazda tumeiona pale. Ndio. Sana sana sana, tafurahi sana.
sasa. Basi karibuni, ngoja niwape faili la gari.
Ndio.
Kama maelekezo mengi tumeshaongea na dada.
Ah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Gari Mazda CX-5.
Jamani, tuko na faili la gari hapa Mazda CX-5 likienda kwa mwamba mmoja anaitwa nani? Inaweza kawa Stuart.
Huwezi kuamini. Sasa mimi mtu wa UK mimi naamini madam UK wa
Kwa hiyo hujawahi kuwa na mtu wa UK?
sijaweka hata mtu wa nje mimi sijai.
Huwezi jua kaka.
Kwa ndoa nimesikia watu nimesikia akili.
Basi haina shida, mimi nafikiri ngoja nifanye mawasiliano na mshikaji kwa sababu nishaongea naye.
Ndio.
Alafu twende zetu pale kwenye jambo letu tujue tunafanyaje.
Sasa
Kama amekuelekeza namna gani ambavyo hii gari inatakiwa itoke.
kila kitu kiko sawa, ni muhusika aitwe, uendelee naye na mambo yako.
Ehe. Sasa. Ah, basi mimi nitaendelea naye na kama ataenda kama vile madam alivyotaka tutakuja hapa ili aweze kuichukua hiyo gari. Ya, na kama mambo pia tena tofauti tutaongea na madam tujue watu wasiliane naye alafu tuendelee na taratibu nyingine.
Sawa sawa, karibuni sana.
Sawa sawa.
Shukrani.
Shukrani sana tajiri, tajiri, tajiri. Vipi lakini funguo? Funguo si ipo?
Funguo ipo.
Na basi nafikiri tupatie na funguo. Aha, ili akija akute na funguo yake bwana.
Pale unaamua kuni surprise wa fresh.
Sasa mwanangu utajuaje kama vile wewe ndio mhusika mwenyewe rafiki yangu?
Yeye ndo muhusika, mimi simjui huyo madam nanilio, madam Mashori, madam Shori,
Madam Mishori. Ah,
simjui huyo.
jamani,
Kwanza mimi na tumpigie mshikaji maelekezo.
nimepewa funguo hapo mwanangu.
Ingia mkala tatizo mwanangu.
Bado test chuma kali jamani. Eh bwana eh. Eh bwana, kama mnavyoona nyuma yangu kuna Mazda CX-5.
Na funguo ninayo.
Hii chuma bwana hapa inakwenda kwa mwamba mmoja. Huyu mwamba jamani, mimi ni ndugu yangu. Sasa bwana Stuart, sikia ngombe kitu kimoja. Huyu mshikaji ambaye anatakiwa kuchukua hii gari ni mwanangu na ni familia yangu. Tutakachokifanya hapa, akija maelezo ambayo tutampa ni kwamba mimi nimetafutwa ili nimlete kwako, kwa sababu sijafahamiani sana na wewe ya, japokuwa anaelewa ninachokifanya, lakini mimi nitakuwa kama nimemsindikiza, manake kama mimi ndo nikiwa nimesema eti ndo nimelifikia gari kwangu alafu ndo nikafanya, itakuwa kama mambo akienda tofauti anaweza asielewe. Sasa ya, na mshikaji yupo kwenye mkataba na sisi, mkataba wa Madam Nancy Magugu kwenye movie.
Naweza kuna kama kwanza mkataba wenu ndio utaendelea.
Umeona tunashoot naye series ya Kosa la Nani, ambapo ndo madam pia alimuonea huko, umeona. Sasa mimi alinitafuta madam yuko UK kwamba alikuwa amewekeza gari hapa kwa ajili ya kumfanyia jamaa surprise. Kwa mshikaji anatakiwa aje hapa. Anachokitaka madam ni ampigie tu simu amwambie asante ili aweze kumkabidhi gari. Umeona bwana?
Nakuelewa.
Yupo mwamba mmoja anaitwa Tiger. Tiger ana shoot content na kina Ngoma Nagwa, ana shoot content na kina Mr.
Sasa Tiger anasema
Mwanya. Ni mtu ambaye sio mgeni kwenye macho Ya watu mwamba mmoja hivi amechora matatu tatu hivi.
Sasa mwangu Tiger ndio ulikuwa unanificha muda wote rafiki yangu.
Ah, gala Tiger. Sasa mimi sipati picha Tiger. Tiger nakwambia juzi alikuja na kile kigari chale aliazima cha nani akaja nacho location. Alitusumbua vibaya mno. Sasa akichukua hii Mazda wakina Mwanya, wakina Nagwa, wakina nani location watakoma.
Kile kula.
Baba Angela anaweza akavunjwa kabisa na miguu. Eh bwana, basi bila kupoteza time, ngoja tumpigie simu mwanayetu hapa anaitwa Tiger. Tuweze kumvuta hapa. Mimi nitamwambia bwana, mwanangu, nimetafutwa na kuna zawadi yako natakiwa uende ukakabidhiwe sehemu. Shansoma, mimi nitamuita aje hapa, aje achukue zawadi yake, na namtakia kila la kheri. Umeona, maana unaambia bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Tunapata gari ya crew.
Kuweni waaminifu kwa wapenzi wenu.
Tunapata gari ya crew.
Ya, mimi najua mwanangu na akichukua gari nitapata lift hata mimi pia sometime. Kwa kuweni waaminifu kwa wapenzi wenu, waonyesheni upendo, wakiwaonyesha upendo mje kuenjoy kupata mambo mazuri kama haya. Mimi namtakia mwanangu kila la kheri Tiger, namba yake ipo humo, mpigie simu mwanangu. Da! Kala familia ile mwanangu, ndugu la lawama Stuart.
Tiger ndio nakwambia niko Kinyerezi. Haya, Kinyerezi msiji mpaka saa ngapi?
Atafika tu. Kazi ya lawama hii.
Zako Zompa na mwangu
Na madam nakwambia anavulia, ananiambia Zompa na kuamini na ukiaminika amini.
Inakuwaje?
Oa inakuwaje Tiger?
Halo.
Oa inakuwaje?
Bwana.
Kama kawa mwanangu, mishi vipi?
Ah, nyama na shuti mwanangu, nakupigia na shuti.
Sasa unasikia?
Niambie.
Samahani mwanangu, unaongea na Zompa hapa, hii namba ya Stuart.
Ah, Zompa.
Ya sasa mwanangu hapa Stuart kanipigia hapa.
Unasikia Zompa na shuti hapa na shuti.
Nisikilize kwanza sasa Tiger. Nina jambo la muhimu kidogo mwanangu, la muhimu. Unasikia?
Eh, niambie mwanangu.
Nasema Stuart amenipigia simu hapa, ameniita maeneo ya Mlimani City hapa, nani upande wa pili huku kuna yadi moja ya uza magari inaitwa Nano Motors. Kwa hiyo nimekuja hapa Nano Motors, nimemkuta hapa Stuart ameniambia bwana, mimi na shida na Tiger mwanao, kwa nakuomba mwanangu ufike hapa, kuna kipengele hapa tukiweke sawa mwanangu.
Kuna tatizo kwani mzee?
Naam?
Kuna tatizo kwani?
Hamna tatizo mwanangu, wewe fika tu maeneo ya Mlimani hapa, kuna kipengele hapa tukiweke sawa mwanangu. Maeneo ya hapa tu fika karibia na nani hapa Mlimani Tower hapa.
Mimi niko Mlimani City hapa kwa nyuma hapa na shuti.
Unasemaje? Sogea hapa mara moja, wewe chukua hata boda, mimi na clear. Chukua boda, mimi na clear. Kuna jambo la muhimu sana mwanangu Tiger. Mpaka nakwambia muhimu sana, basi elewa muhimu sana. Mimi najua una shuti, naelewa hiyo ni kazi mwanangu, mwenyewe nafanyaga kazi hiyo hiyo, najua umuhimu wake. Ila nakuomba hiki ninachokuitia ni cha muhimu kwa sasa kuliko hicho unachokifanya. Nakuomba. Yaani cha muhimu kinoma, kama unashuti na kina Mwanya kina nani waelekeze. Cha muhimu kinoma.
Ana noma nakuja hapo nani?
Njoo mpaka maeneo ya Mlimani Tower hapa.
Nanomota kama kwa Mlimani Nanomota tunajua bwana.
Shansoma eh?
Baridi nakuja hapo chap chap mwanangu kwa heshima lakini.
Atachukua boda tu Nanomota hapa.
Haina na moja, chukua boda hapo Nano Motors fresh.
Ah bwana, wewe mwanangu nawakuta hapo.
Ah, poa mwanangu.
Jua kali mwanangu Zompa mwanangu afu
Da, bora mchizi ameelewa. Jamani, Tiger anakuja. Tiger amenielewa, amekubali kuitikia wito wangu na mshikaji atakuja. Muda si mrefu akifika nafikiri atanipigia simu, tutatoka hapo nje, tutampokea Tiger. Sasa tunamletaje Tiger hapa?
Tiger mtu wa kiume. Tampiga la kitambaa.
Oh, hivi tumpige Tiger kitambaa kweli akifika?
Yeah, kumpiga kitambaa.
Eh? Ah, mtoto wa kiume bwana afungue kitambaa bwana. Mtoto wa kiume afungue kitambaa bwana.
Sasa nani amshika mkono kwanza? Nani kwa kumshika mkono?
Ah, hamna kumshika mkono bwana. Sisi tunamleta Tiger akija, akifika pale, akishuka kwenye boda, tunamleta direct kwenye zawadi yake. Yeye mtoto wa kiume bwana.
Mtu wa kiume tu kazi atulie.
Sema tuanze kumfunga tena si Tiger kitambaa, mambo anakuwa mengi.
Nyumba ya kwake anakuwa mengi.
Kwa jamani, tuko hapa, hii ni Mazda jamani, CX-5 milioni 30, milioni 30.
Ila mwanangu nitakuja ubaya. Wewe umeamua kunitafutia ubaya kwa nanilio kwa Tiger leo. Umenunulia mimi msala kwa muonekana mimi.
Ah, bora wewe Stuart, kwa sababu Tiger mimi ni ndugu yangu kabisa.
Ah.
Yaani bora wewe.
Anaweza akagoma na kuja kushuti kule kwa.
Kama hii kesho tutakuwa tuongee.
Na kashachukua hela ya Madam Nancy, madamu wako Nancy Magugu. Na unamjua yule dada kwa mdomo.
Bwana DOP bwana.
Ila kiukweli natamani kama ingekuwa yangu.
DOP angetulia bwana, angekuwa tukakusubiri.
Kata video tunamsubiri Tiger afike alafu tuendelee na jambo letu. Namtakia kila la heri familia yangu. Sinaga roho mbaya mimi.